Kulingana na kituo cha kudhibiti magonjwa, nimesoma kwamba watu wazima wengi hawali vizuri sana. Kweli sikuhitaji kusoma hilo kujua ni kweli, si kwa sababu hawawezi, bali kwa sababu watu wazima wengi huchagua kutokula vizuri. Kituo hicho kiliripoti muda uliopita kwamba ni mtu mmoja tu kati ya watu wazima 10 anayepata matunda ya kutosha kwa siku ya kawaida. Na lazima nikiri kwenu wapendwa, kama ningepewa chaguo kati ya ndizi na donati iliyofunikwa na chokoleti, unaweza kubaki na ndizi. Biblia haituambii ni matunda kiasi gani tunapaswa kula, ingawa hakuna shaka kwamba tunapaswa kula zaidi, na mimi napaswa kula donati chache zaidi. Lakini Biblia inatuambia kwamba kuna kitu muhimu sana kuhusu aina fulani ya tunda ambalo linapaswa kuwa sehemu kubwa ya maisha yetu kila siku, na hutokea kuwa tunda la kiroho. Sasa hatuli tunda hili, tunaizalisha tena. Tunapaswa kuvumilia. Roho ya Mungu inaizalisha katika maisha yetu. Naam, tunapoanza safari leo, nyuma katika Warumi 7, Mtume Paulo anazungumza kuhusu suala hili hili. Aliandika, hapo awali tuliangalia mstari huu, lakini ngoja ni usome tena. Mstari wa 4 unasema, sisi ni wa mwingine, naye ni Kristo aliyefufuka katika wafu. Sasa pata hili, ili tumzalie Mungu matunda. Sasa kama tulivyojifunza katika safari yetu ya mwisho ya hekima, waamini wote wameolewa na Kristo. Sisi ni bibi yake. Kanisa linaitwa bibi harusi wa Kristo. Na sasa kwa hakika tunazalisha kama vile matunda ya muungano wetu na Kristo. Ni matunda ya kiroho kwa utukufu wa Mungu. Sasa hebu tuendelee hapa kwenye mstari wa 5 tulipoishia. Paulo anaweka wazi kwamba bila Kristo hakuna mtu anayeweza kuzaa matunda ya kiroho. Anaandika hapa, kwa maana tulipokuwa tunaishi katika mwili, tamaa zetu za dhambi zilizochochewa na sheria zilikuwa zikifanya kazi katika viungo vyetu, miili yetu, ili kuzaa matunda ya mauti. Hiyo ni njia nyingine ya kusema kwamba bila Kristo hatuwezi kuzaa maisha ya Kristo. Wasioamini wanaweza tu kutoa sherehe au taratibu za kidini, hija, sikukuu na mila. Paulo anasema hiyo ni kuishi kulingana na mwili. Haijalishi mwili unajitahidi kiasi gani, hauwezi kutoa kitu cha kweli cha kiroho, kitu kinacholeta uzima wa kiroho. Yote hayo yataishia tu kwenye mauti. Sasa matunda ya kweli ya kiroho yanaonekanaje? Nilitaja tena katika kipindi chetu kilichopita tunda la usemi wa kumcha Mungu, tunda la kutoa kwa kujitolea. Sasa leo nataka kuonyesha matunda mengine ambayo Roho Mtakatifu anazalisha katika maisha ya muumini, ambapo muumini anazalisha kwa ufanisi tabia ya Kristo ambayo hapa Paulo anaita matunda ya kiroho. Tutaita hili linalofuata tunda la mwenendo safi. Na tena hili ni tamanio la Bwana harusi wetu, Bwana Yesu, kwetu sisi bibi harusi wake. Yeye anataka tuishi maisha safi. Sasa mchakato huo unaanza wakati wa wokovu, unaendelea hadi siku utakapotimilika kwa njia ambayo ni siku ya kuonekana kwake. Kwa hiyo hatutafika kikamilifu, wapendwa. Kumbuka, Bwana hatamaliza kazi hiyo mpaka atakapokutukuza kwa mwili mpya ambao hauna tena asili ya dhambi. Paulo anaandika hivyo katika Wafilipi 1:6. Yeye alianza kazi njema ndani yenu ataikamilisha hadi siku ya Yesu Kristo. Tunda lingine tunalopaswa kuonyesha katika maisha yetu ni kweli seti mpya kama vile ya tamaa za kimungu. Sasa hili linaturudisha kwenye mistari ya 5 na 6 ambapo Paulo anafanya tofauti kati ya jinsi tulivyoishi kama wasioamini na jinsi tunavyopaswa kuishi sasa. Anaandika hapa katika mstari wa 5, kwa maana tulipokuwa tukiishi katika mwili, tamaa zetu za dhambi zilizochochewa na sheria zilikuwa zikifanya kazi katika viungo vyetu ili kuzaa matunda ya mauti.
Lakini sasa tumewekwa huru kutoka kwa sheria baada ya kufa kwa kile kilichotushikilia mateka, ili tupate kutumikia katika njia mpya ya Roho na sio katika njia ya kale ya maandiko. Sasa hoja ya Paulo hapa ambayo inaenea nyuma katika sura ya 6 ni kwamba katika Kristo hatuko tena chini ya sheria. Tumeachiliwa kutoka kwa sheria. Tumeunganishwa na Kristo. Sasa hii haimaanishi kuwa tuko huru kukimbia huku na huko tukitenda dhambi, unajua, kufanya chochote tunachotaka tupendavyo. Inamaanisha tuko huru kumtumikia Bwana wetu mpya, kile ambacho kingempendeza Bwana Yesu. Na wale wanaomtumikia Bwana wao mpya, basi wacha niwaambie, wanafanya kama hivyo. Kwa hivyo ni nini matunda ya uhusiano huo? Wagalatia saa 5:22. Anasema tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Kwa njia, orodha hiyo haitwi matunda ya Roho, linaitwa tunda la Roho. Mungu haitoi tunda la upendo kwa waumini fulani hapa na tunda la uvumilivu kwa waumini wengine pale na tunda la fadhili kwa waumini wachache kule. Hapana, yote ni tunda moja lenye vipengele tofauti. Kumbuka basi kwamba hii haiwachi nafasi ya kujisifu au kujiona bora. Kwa kweli, tunapaswa kusahihisha msamiati wetu wa kiteolojia. Unajua, mara nyingi tunasema kitu kama yule dada katika Kristo pale, kweli yeye ni Mkristo mwenye amani, au yule kaka katika Kristo pale anaonekana tu mwenye furaha. Unajua, ukweli ni kwamba wao si wenye amani au furaha kwa asili yao wenyewe. Wao wanaitikia tu kwa Roho wa Mungu ambaye furaha na amani yake inaonekana wazi katika maisha yao. Wanadhihirisha hayo katika mwenendo na tabia yao. Ndiyo maana hii inaitwa tunda la Roho. Haijaitwa tunda la Stephen au tunda la Susan. Ni uzazi wa tabia ya Kristo unapotokea waumini wanapojinyenyekeza kwa kazi ya Roho Mtakatifu. Sasa kuna wazo lingine potofu kanisani leo, na hilo ni wazo kwamba tutakamilisha uvumilivu kwanza kabisa, halafu tutaendelea na wema. Na kisha tukishamudu wema, basi tutaendelea na furaha, halafu labda tutaenda kwenye upendo. Hapana wapendwa, kuna tunda moja tu lenye maonyesho mengi. Sio kama tufaha moja moja kwenye tawi. Hii ni zaidi kama zabibu katika kishada kimoja. Kwa hiyo kama Roho wa Mungu anatawala maisha ya muumini, itaonekana katika maeneo haya ya maisha. Sasa ni wazi kwamba tabia na sifa fulani za mwenendo zitajitokeza zaidi kuliko zingine wakati fulani. Lakini ukweli unabaki, kuzaa matunda sio orodha ya sheria za kufuata, bali ni uhusiano na Bwana. Ni kujisalimisha kwa Roho wa Mungu ambaye anakuza tunda hili ndani yetu ambalo tunalibeba katika maisha yetu. Nakumbuka kusoma kwamba alikuwa Alexander Graham Bell aliyewashauri wazazi wa msichana mdogo aitwaye Helen wamtafutie mwalimu kutoka taasisi ya Perkins kwa wasioona huko Boston, Massachusetts. Basi mwalimu huyo alikuwa Anne Sullivan. Alikuwa yatima mwenye umri wa miaka 19 na alichaguliwa kwa jukumu la kumfundisha yule msichana mdogo wa miaka 6 asiyeona, asiyeweza kusikia na asiyeweza kuzungumza aitwaye Helen Keller. Baada ya wiki nyingi za kazi ngumu, hatimaye Anne aliweza kuunganisha herufi alizokuwa anabonyeza kwenye mkono wa Helen na vitu halisi. Ndani ya miaka miwili, Helen alikuwa anasoma na kuandika Braille kwa ufasaha. Akiwa na umri wa miaka 10, Helen alijifunza sauti mbalimbali kwa kuweka vidole vyake kwenye koo la mwalimu wake, akihisi mtetemo na kujifunza kuzungumza kwa maana halisi. Baadaye Helen alienda chuo kikuu. Anne alienda akamwandikia kila mhadhara mkono Helen. Urafiki wao karibu miaka 50 ulimalizika Anne alipofariki mwaka 1936.
Helen aliandika maneno haya ya kupendeza kuhusu rafiki yake wa maisha ambaye alikuwa macho yake, masikio yake na mdomo wake. Aliandika hivi: mwalimu wangu yuko karibu sana nami kiasi kwamba siwezi kujifikiria mbali naye. Nahisi kwamba uwepo wake hauwezi kutenganishwa na wangu na kwamba hatua za maisha yangu ziko ndani ya zake. Kila kilicho bora ndani yangu ni chake. Hakuna kipaji, msukumo wala furaha ndani yangu ambavyo havikuamshwa na mguso wake wa upendo. Baada ya kusoma hayo, sikuweza kujizuia kufikiria, mpendwa, kwamba kile Anne Sullivan alikuwa kwa Helen Keller, Roho ya Mungu ni kwetu, kwa kila mwamini. Lo, Roho Mtakatifu anagusa kana kwamba macho yetu, vinywa vyetu, masikio yetu, mikono yetu, mioyo yetu. Yeye ni mwalimu wetu asiyeweza kutenganishwa, rafiki. Yuko karibu sana nasi, vizuri, anakaa ndani yetu, kwamba hatuwezi kujifikiria wenyewe mbali naye. Kwa hiyo leo tumwombe Roho wa Mungu azae ndani yetu ili tuweze kuzaa wengine waone matunda ya uhusiano wetu naye na tunapotembea naye leo. Naam, hata wakati ujao, wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.